Mawifi, ukifika sebleni kwa mtu usiweke miguu yako juu ya makochi. Kaa kwa adabu. Kama unataka kitu kwenye friji, omba. Utaenda kwenye friji kuchukua mtindi unywe, kumbe kakako kaekewa limbwata. Unakuta Kulwa yuko mbele, dia na Sospita yuko mbele, wanaita dia mwanamke huyu. Kwa sababu umekula usivyopaswa kufanyeje? Wanawake sijui, juzi mke wangu alikuwa ananichallenge, aliniangalia nilikuwa nahubiri kwenye luninga. It was a good nice challenge, but let me challenge you. Ngoja ni wa challenge. Wanawake kwa nini hampendani? Hivi unafahamu kila mke ni wifi kwa mwenzie? So unamwona huyu ni wifi hapa. Huyu mwenyewe suni anakuwa wifi. Kwa nini mwanamke unamchukia mwanamke aliyeolewa na kaka yako na ni mwanamke mwenzio? Na unaenda kuwa burden na mwiba kwenye ndoa ya mwenzio. Wakati huyu binti kwao wapi? Kwao ni kwa babake na mamake. Maana kichwa cha huyu dada sio huyu. Kichwa cha huyu dada ni baba yake mpaka atakapoolewa. Lakini leo wanawake sijui mna shida gani? Mama mkwe ni mwanamke, wifi ni mwanamke, mmekuwa shida. Mimi ningekuwa Mungu ningekuwa nawatoa meno ya mbele. Sisemi kwa kujisifia, wanaume ni wachache sana tunaosumbua ndoa za watu. Baba mkwe akikutembelea wa kiume, we fanya haya yafuatayo: tengenezee chai, mnunulie gazeti. Kwisha. Atapiga chai juu ya meza, hata kama umemwekea chai na za kufutia zile mnahitaji tishu, atakunywa chai kavu, atajifuta na tishu, atabeba gazeti, ataomba kistuli kwenye mti nje. Anasubiri tena mchana, nani baba, karibu chakula. Ataingia ndani, atakula kilichopikwa. Lakini sio mtoto wa kike. Mtoto wa kike yeye mwenyewe anabugubu, akikutana na mwenzie, yani si, nyi wanawake mna shida gani? Ila it might, mliwahi kuongea na nyoka, ndio maana nyinyi sio watu wa kawaida, mpaka tunaogopa. Kama ulipiga story na nyoka na nyoka mwenyewe mkaelewana, sisemi kwa